Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya tatu ya Kwaresma. Somo la kwanza ni la kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 22 hadi 25. Na Injili takatifu ni ya Mtakatifu Yohane sura ya pili aya 13 hadi 25. Tusikilize Injili takatifu. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na ng'ombe na kondoo, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake, walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu yeyote kumshuhudia, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Sehemu pekee katika Biblia ambapo Yesu alikasirika hadi kushika kiboko na kutumia nguvu za pekee kuadhibu wakosaji ni leo, alipokuta watu wanatumia hekalu la Mwenyezi Mungu kinyume na kazi iliyotengwa kwalo. Hapa, baada ya kutumika kama nyumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika sala, katika kumwomba msamaha, katika kushukuru na katika kumtukuza, inatumika kama nyumba ya biashara. Bwana wetu Yesu Kristo alikasirika na kuchukua kiboko, akapindua meza za wafanyabiashara, akamwaga fedha, akawafukuza wote akisema, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Injili ya Yohana sura ya 2 aya 16. Kutumia vitu vilivyowekwa wakfu kinyume na malengo yake ni kuvikufuru. Kufuru kwa Kilatini huitwa sacrilegium na kwa Kiingereza huitwa sacrilege. Huundwa na maneno ya Kilatini ya sacra na legere. Kwa tafsiri sisisi ni kuiba, kujichukulia au kujimilikisha matakatifu.
Na kadiri ya ufafanuzi wa katekisimu ya Monsinyori Wilbard Mpapi mwaka 1956, ni kudhalilisha, kuharibu, kufanya duni, kuaibisha au kufedhehesha mambo matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kufanya kufuru kwa matakatifu kwa makusudi ni dhambi ya mauti na ni kuvunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu yaliyowekwa wakfu, yaani kutengwa kwa kazi ya Mungu, yako katika sehemu tatu, yaani watu, nafasi na vitu. Hupewa heshima ya pekee kwa sababu vimetengwa au yametengwa au yamehusishwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mtakatifu. Basi karibuni tutafakari mambo hayo katika aina zake tatu. Aina ya kwanza ni watu. Hawa ni maklero, maaskofu, mapadre na mashemasi, na watu wa maisha ya wakfu, yaani watawa wa kike na wa kiume. Namba mbili ni nafasi. Mfano kanisa, majengo ya ibada kwa heshima ya watakatifu, groto, vituo vya hija na maziko ya Wakristo. Namba tatu ni vitu, yaani vikombe vya altare, Biblia takatifu, masalia watakatifu, sakramenti, misalaba, sanamu na picha za watakatifu, rozari, medali za watakatifu, maji ya baraka, mafuta matakatifu ya Krisma ya wagonjwa na wakatekumeni, mavazi ya ibada na vitu vingine vilivyopewa baraka rasmi na kuhani na kutengwa kwa ajili ya matumizi ya ibada. Kukufuru matakatifu hakumwachi mtu bila adhabu ya papo kwa papo. Katika Agano la Kale, kitabu cha Nabii Danieli sura ya 5 aya ya 2, Mfalme Belshaza mtoto wa Nebukadneza mfalme wa Babiloni alichukua vikombe vya dhahabu na shaba vilivyochukuliwa mateka kutoka hekalu la Yerusalemu na kuvinywea mvinyo yeye na marafiki na maafisa zake na wake zake na masuria wake, huku akiwatukuza miungu. Vyombo vilivyowekwa wakfu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 30 aya 22 hadi 29. Na mara vidole vya mikono ya mwanadamu vikaandika kwenye lipu za ukuta, Mene Mene, Tekeli na Parsini. Mfalme akafadhaika na kubadilika rangi, akaagiza waganga wake na wazee wenye hekima kumsomea maana ya maneno hayo, lakini hakuna aliyeweza. Mwisho wakamwita Danieli aliyemwonya mfalme kwa kusema, umejikuza mwenyewe dhidi ya Bwana wa mbingu, umeleta vyombo vya nyumba yake ukavinywea wewe na maafisa wako na wake zako na masuria zako, na kutukuza miungu. Hivyo baadaye Danieli huyo mtumishi wa Mungu akaanza kumfanyia tafsiri ya maneno yaliyoandikwa kwenye ukuta wa himaya yake, wa nyumba yake ya kifalme. Mene maana yake Mungu amehesabu siku za ufalme wako. Tekele, wewe umepimwa katika mizani nawe umeonekana huna uzito wowote. Peresi, ufalme wako umegawanywa kati wa Medi na Waperesi. Na mfalme akafa usiku huo, na ufalme wake ukachukuliwa na wafalme wengine. Rejea kitabu cha Nabii Danieli sura ya 5. Nyakati zetu tumeshuhudia matukio haya ya kukufuru mambo yaliyowekwa wakfu yakiongezeka. Mfano, tumeshuhudia Matukio kadhaa ya kuvunja makanisa, kukufuru Ekaristi Takatifu, kuvunja sanamu za watakatifu, matumizi mabaya ya visakramenti, rozari, misalaba, maji ya baraka, kinyume cha maelekezo ya kiliturujia, kutoheshimu nafasi zilizotengwa kwa ajili ya ibada kama vile hija, maziko ya Wakristo na mambo kama hayo, kutoheshimu watu waliowekwa wakfu. Na kwa kweli bila kumungunya maneno, wanaofanya hivyo wanafanya ibada za kishetani na wanavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Na mambo hayo huleta ghadhabu ya Mungu. Kwa upande wetu wa Katoliki tunapaswa kupambana nayo sasa. Kama tusomavyo, hatujapambana na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Jambo la ajabu zaidi katika kipindi chetu ni kushuhudia kufuru hizi ikifanywa na watu wanaojiita vichaa. Vichaa tulizoea kuwaona majalalani wakila vitu vichafu, sasa tunawaona wakivunja makanisa na sanamu za watakatifu, kukata rozari na mambo kama hayo. Tuwe macho. Vichaa sasa ndio wanaovuruga ibada zetu za mazishi na kwenye jumuiya, nasi tunaona poa. Ila vichaa hao hatuwaoni wakivuruga au kuleta fujo kwenye mikutano mikubwa ya kisiasa au hotuba za viongozi wakubwa, kwani tunajitahidi kuwadhibiti mapema kabla hao vichaa wa kweli kama wapo, ili wasitutie aibu au kuhatarisha nafasi zetu. Ibada zetu hizo hatujali, tunasema Mungu ajitetee mwenyewe. Tusikubali kushiriki dhambi zao za kufuru kwa kutojali kwetu. Tuwe walinzi wa matakatifu na utakatifu wa ibada zetu, kwani kwa mujibu wa ubatizo na kipaimara tulichopewa tumefanywa askari wa Kristo. Basi tujivunie ukatoliki wetu, tulinde imani yetu, tuitetee, tutetee utakatifu mafumbo ya wokovu ambayo kwayo tutapata tuzo aliyotuahidia Mwenyezi Mungu. Kristo aliwaonya wafuasi wake akisema, msiwape mbwa vitu vitakatifu, wasije wakawageuka na kuwararua ninyi, wala msiwatupie nguruwe lulu zenu, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 6. Jambo la pili katika tafakari yetu ya leo ni juu ya miili yetu. Yesu aliwaambia, livunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha siku ya tatu. Wayahudi walidhani anaongelea hekalu hilo la kuta za mawe, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Injili ya Yohana sura ya 2 aya 21. Miili yetu pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kadiri ya Mtakatifu Paulo anasema, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya 19 hadi ya 20. Leo katika Injili Yesu anatumia nguvu za pekee kulisafisha hekalu la Yerusalemu. Anatuasa kutumia nguvu pia katika kusafisha mahekalu yetu, mahekalu ya miili yetu na roho zetu. Tuwe tayari kujibandua na urafiki mbaya na hata ikitudai kutoa sadaka kubwa, kama tusomavyo katika kituo cha 10 cha njia ya msalaba. Tuombe.
Ee Yesu, umetutafakarisha leo jinsi ulivyotumia nguvu za pekee kulisafisha hekalu la Yerusalemu, ambalo alikuonesha utukufu unaostahili kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya sala na mlango wa mbinguni. Utupe nasi ujasiri wa kulinda utakatifu wa kanisa lako na matakatifu yake, na pia ujasiri wa kujibandua kwa nguvu na urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Unifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Uniangalie.